Mheshimiwa Mufti atawaongoza Waislamu katika swala hiyo ya Idi. Tunataraji tarehe 5 insha Allahu Taala, apendapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, lakini inategemea muandamo wa mwezi. Kwa hiyo mwezi ukithibitishwa na ofisi ya Mufti, swala hiyo kitaifa itaswaliwa pale barabara ya 9 na 10 katika msikiti mkuu wa Ijumaa Tanga mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atamwakilisha makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala hizo. Siku ya Idi ni siku tukufu mno, ni siku ambayo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu waitumie siku hiyo kwa kuonyesha upendo wa hali ya juu. Tuwakumbuke mayatima, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke mafakiri na watu ambao wasio na uwezo kwa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo hutolewa na kila mtu aliyefunga, awe mwanamme au mwanamke, awe huru au mtumwa, awe mdogo au mkubwa, anatakiwa atoe zakatul fitri. Na tunaposema zakatul fitri, kwa maana ni chakula ambacho kinachopendwa katika mji ule, kinacholiwa zaidi. Unatoa kilo 2.5, unajitolea wewe na wote unaowamiliki. Tusherehekee kwa namna ambayo anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiridhia. Siku ya Idi si siku ya kutenda dhambi. Tumeanza kusikia baadhi ya watu wakijipanga katika maasi mbalimbali, mwenye kujipanga kwa ajili ya zina, mwenye kujipanga kwa ajili ya ulevi, mwenye kujipanga kwa ajili ya kwenda katika kila aina ya maasi. Tunataka tuwatahadharishe watu kwamba siku ya Idi ni siku tukufu sana. Man asa Allaha fi yaumil idi fakaannama asahu fi yaumil waidi, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu, siku aliyoiridhia yeye, ni kama vile amemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu kutenda dhambi katika siku ya Kiyama ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo mustahil.